Naomba uniruhusu nitumie mkutano huu ukishukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa namna ambavyo kimenitendea fadhila nyingi na kubwa sana kwenye maisha yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi mwaka 2018 nilipojitokeza kugombea nafasi ya ubunge kwenye uchaguzi mdogo baada ya aliyekuwa mbunge wetu kutangulia mbele ya haki, pamoja na kwamba sikuwa nimeongoza kwenye kura za maoni, lakini ilikipendeza chama chetu kuniteua mimi kupeperusha bendera ya CCM kwenye uchaguzi ule mdogo na hatimaye kuwa mbunge wa jimbo hili. Kama hiyo haitoshi, mwaka 2020 nilipoingia kwenye mchakato wa uchaguzi, pamoja na kwamba niliongoza kwenye kura za maoni, lakini haikuwa garantii kwamba lazima niwe mgombea, lakini ilikipendeza chama chetu ikaniteua kuwa mgombea wa nafasi ya ubunge kwenye jimbo hili. Lakini na mwaka huu pia nimeingia kwenye uchaguzi, pamoja na kuongoza kura, haikuwa garantii kwamba mimi nitateuliwa kuwa mgombea, lakini imekipendeza Chama cha Mapinduzi kimeniteua kuwa mgombea wa ubunge kwenye jimbo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia kwako ninakishukuru sana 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 chama chetu kwa heshima hii kubwa ambayo wamenipa. Nakishukuru chama, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu natambua kwamba heshima ambayo CCM imenipa ingemstahili mwana CCM mwingine yeyote, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa maono na mtazamo wa chama chetu, heshima hiyo nikapewa mimi. Nakishukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa heshima hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kuwashukuru, kishukuru chama changu, niwashukuru wana CCM wote wa jimbo la Korogwe Vijijini, wakiwemo wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa wilaya kwa kura nyingi walizonipa ambazo hatimaye zilikifanya chama nacho kikanipa nafasi ya kuwa mgombea wake. Na wananchi wa jimbo la Korogwe Vijijini kwa namna walivyonilea, kwa namna walivyonipa ushirikiano, niliingia kwenye ubunge wenyewe wanajua nikiwa mdogo sana, na wengine walikuwa wanaulizana aka katoto kataweza, lakini kwa ushirikiano wao, kwa malezi yao, tumeshikana mkono, tumeshirikiana pamoja, tumefika kwa safari ya miaka 5 na Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumefanikiwa kufanya yale ambayo tumeweza kuyafanya kwenye jimbo letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, safari ya miaka 5 ni ndefu. Wako wenzetu wengine walitamani kuwepo leo lakini hawakuweza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ya kutuweka hai na kuiona siku hii ya leo. Nitumie nafasi hii kukushukuru sana kwa kutuheshimisha watu wa wilaya ya Korogwe kwa kukubali kuja kuwa mgeni rasmi kwenye mkutano huu wa uzinduzi wa kampeni. Unajua una majukumu mengi, una kazi nyingi, ungeweza kusema nina majukumu mengine, nitaendelea na shughuli nyingine, lakini tunakushukuru kwamba umetenga nafasi, umetenga muda na umekuja. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo umetufanyia kazi ya kuzindua rasmi kampeni kwenye jimbo letu la Korogwe Vijijini. Nataka nikuhakikishie tumejiandaa, tumejipanga na tuko tayari kupita kwenye kata zote kwenda kutafuta kura kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Tuko tayari kupita kutafuta kura kwa ajili ya mgombea wetu wa urais, tuko tayari kutafuta kura za ubunge, lakini pia kutafuta kura za udiwani. Tutakapokwenda kwenye kata hizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutayasema mengi yanayohusiana na kata zetu na changamoto zetu na mahitaji yetu. Pamoja na ukweli kwamba tumefanya mengi kama ulivyosema, lakini bado tunazo changamoto ambazo ndio zimetufanya tumeomba nafasi hii ili tuendelee kushirikiana sisi kama wanakorogwe kutatua changamoto tulizokuwa nazo. Tumefanya kazi kubwa kwenye barabara, lakini bado tuna kazi ya ziada ya kufanya kwenye eneo hilo. Tumefanya kazi kubwa kwenye umeme, lakini bado tuna kazi ya kufanya kwenye baadhi ya vitongoji kupata umeme. Tumefanya kazi kubwa kwenye maji, lakini bado tuna kazi ya kufanya kwa ajili ya maji. Tumefanya kazi kubwa kwenye afya na kwenye elimu kama ulivyosema mwenyekiti, lakini bado tuna kazi ya kufanya kwenye maeneo hayo. Furaha yangu na faraja yangu, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi leo nikabidhi mwenyekiti, imesheheni mambo yote hayo, na niko tayari kwenda kuinadi na niko tayari kwenda kuisema, lakini niko tayari kwenda kuitekeleza kwa nguvu zote.